Hiyo ndio ina ama tungeisoma tu. Hebu niwekee Acts chapter 11 verse 26. Tuone pale Wakristo walianza kuitwa hivyo wakiwa pale Antioch. Acts chapter 11 verse 26. Yes. When he found him, he brought him back to Antioch. Sasa ni Barnabas alikuwa anatafuta mtu alikuwa anaitwa Paulo. Akampata, akamleta wapi? Antioch. Both of them stayed there with the church for a full year, teaching that crowd of people. Alafu inawekwa into brackets ya kwamba it was at Antioch that the believers were first called Christians. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni pale watu waliona tabia zao na wakawa memory ya Kristo haijawatoka sana, maana time haikuwa imeenda sana, wakajua he, kumbe hawa watu wanafanana na yule Kristo, wakawaita Wakristo. Sijui kama wewe ukionekana na mienendo yako na tabia zako unahubiriki na hizo tabia. Sijui kama Kristo huwa anaonekana katika maisha yako. It is a challenge to all of us, me included, tuwe na tabia ambazo zinalingana na imani yenye tuko nayo. Haleluya. Pia ukisoma katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 3 and verse 2, tunaambiwa ya kwamba tuwe tumefanyika barua ya kusomwa na wale watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo evangelism inaanza. Haleluya. Wewe ni barua. Na barua yenye inaongelelewa hapa sio ile inaitwa confidential. Hii ni barua yenye ni wazi kabisa. Epistle. Epistle ikiandikwa imeandikiwa watu wengi. Kama in the Bible si tuko na vitabu zinaitwa epistles. Kama gani? Almost vitabu zote za Paul na Peter na James, hizo zote ni epistles. Bwana Yesu asifiwe. Ni barua ambayo inafaa isomwe na watu wote, si confidential letter. Kwa hivyo tusikujue confidential, wacha tukujue openly, tujue sasa wewe kweli unaenenda na hizo tabia za Kristo. Jambo lingine ni kwamba evangelism is an act of multiplication. Haleluya. Ni jambo ambalo ni la kumultiply ama ni la kuongezeka. Wanafunzi, Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 12 pale mwanzo. Kukakaa kidogo tunaona na 72. Si wameongezeka? Kukakaa tunaona hata umati wenye ulikuwa unafuata Yesu kila wakati, kila wakati. Yesu Kristo alipoondoka akaacha kanisa, tunaona ya kwamba walianza wakiwa wachache. Around 120 ndio walikuwa in the upper room. Lakini hiyo siku ambapo Roho Mtakatifu alishuka, Peter alipata nguvu na akahubiria watu wakaokoka wangapi? 3000 hapo hapo. Si unaona hiyo ni act of multiplication. Kwa hivyo wakati tunafanya evangelism, we are multiplying wenye wanaamini, wenye wako na imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo haistahili hata kidogo wewe ushapokea ukose kupatia wale wengine. Kwetu kuna msemo inasemanga kijana akikaa sana hajaoa. Huwa anaulizwa na wazazi ama wale watu wazee kidogo, hutaki kulipa deni, hutaki kulipa deni ya ulezi. Kama ulilelewa na wewe ule. Bosco umeniangalia sana. Hiyo ni kwa Kikuyu, lakini nafikiri pia kwenu iko. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulilelewa na wewe ule, wazazi wanataka usikie vile walisikia wakikulea, ufinyike vile walifinyika wakikulea, lakini tunawaombea msifinyike kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika imani tunafuata nyayo za mitume, lakini hatupati suffering nyingi kama zenye mitume walipata, si ndio? Leo kuna neema mingi kidogo. Haleluya. Kama kuna mtu Ametishiwa kuuawa kwa sababu ya Injili of late? Kunayo? Hizi hakuna hiyo maneno, lakini inaweza kuja, haijulikani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha 2 Timothy verse 2, chapter 2 and verse 2. 2 Timothy verse 2, chapter 2 and verse 2. Kama tunaweza fika pale. Na tumpigie our media personnel makofi mazuri. Naambiwa mjisomee Bible. Unaona venye anafungua haraka. Sijui wewe ukiambiwa ufungue Biblia utachukua dakika ngapi? Lakini tujitahidi. Inasema you have heard me teach things that have been. Hebu weka kwa Kiswahili kama itawezekana. Yes, inasema hivi: na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Sijui kama unaona hiyo statement. Yale mambo ambayo mimi nilikuambia nataka uyakabidhi kwa watu wengine, ndio nao wakabidhi wengine. Hivyo ndivyo evangelism inafaa kuwa. Chenye wewe ulipokea, patia yule mwingine, naye atapatia mwingine. Kuna mmoja alisema ya kwamba wakati tutakuwa tukitunukiwa kule mbinguni, kuna watu watashangaa sana. Hebu imagine mtu kama Reinhard Bonnke. Si tunamkumbuka Reinhard Bonnke, the evangelist mwenye amegusa dunia sana Nigeria, na watu wengi sana wameokoka in millions. Imagine mwenye alihubiria Bonnke akaokoka, hata kama hakuhubiria mwingine. Unaona hawa watu wote Bonnke amehubiria, ama tuseme mtu kama Graham, Billy Graham, wale watu wote amehubiria, mwenye alimhubiria yeye akaokoka, pia hao watahesabiwa nyuma ya. Kwa hivyo hapa kuna mtu alihubiria mtu mmoja akaokoka, na pale unafikiria hii mbinguni hata tukienda naona kama sina, utashangaa ule umati utakuwa nyuma yako kwa sababu ya yule mmoja tu ulihubiria akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijidharau. In your capacity fanya venye unaweza. Fikia moja, fikia wawili, fikia watatu na injili, na itakuwa umefikia wengi sana. Kama venye Timothy anaambiwa hapa na Paul ya kwamba mimi nishakukabidhi hii habari njema, patia wengine, nao hawa wapatie wengine. Na nafikiri hii formula ndio imefanya hata sisi leo tumefikiwa na injili, kwa sababu Timothy alihubiria wengine na hawa wakahubiria wengine, wakakuja wakihubiriana hivyo mpaka tumefikiwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikushauri jambo moja, wakati unaenda unataka kuwin a person in the kingdom of God, usijiweke class yenye si ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nitakueleza kwa njia gani. Ukitaka kufikia mtu, enda katika level ya huyo mtu. Paulo alikuwa anasema kwa Wayahudi nilifanyika nini? Uyahudi ndio niweze kuwawini Wayahudi. Nakumbuka Wayahudi walikuwa na mambo mingi magumu. Wayahudi walikuwa wanafuata sheria za Musa to the letter. Mpaka nakumbuka mahali pengine Paulo alikuwa aende Jerusalem, na alijua vizuri akienda Jerusalem atashikwa, atapigwa na Wayahudi, hata kumuua wangemuua. Na ndio akajifananisha na wao. Alijiingiza katika utamaduni wa Wayahudi yenye walikuwa wanasema purification, alafu wanafanya mambo, wananyoa nywele, akanyolewa nywele kama wao, mradi tu ndio awafikie. Hata kama hawakuelewa hiyo lugha bado walimchapa. Lakini alikuwa anasema kwa Wayahudi nilifanyika Wayahudi ndio at least ni wini Myahudi mmoja. Nikienda kwa Warumi nafanyika Mroma ndio nami ni at least ni wini nani? Mroma mmoja. Bwana Yesu asifiwe. So we need to go to that level. Ukienda kwa watu wenye hawajasoma, usiende na kizungu mingi. Ha?
Bwana Yesu asifiwe. Usiende na kizungu mingi, enda na ile lugha anasikia, jifanye kama yeye, jifanye level yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukienda kwenye wamesoma, jaribu kutoa hata ile ya akiba, hata kama hujasoma sana, jaribu kujiinua level yao uweze kuwafikia. Hili ni jukumu letu, lazima tujifunze jinsi ya kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna Paulo alikuwa anasema in the book of 1 Corinthians chapter 2 and verse 1. Hata hiyo ungetuwekea. Anasema 1 Corinthians chapter 2 and verse 1. Unaona venye anafungua haraka. Paulo anasema when I came to you, weka kwa Kiswahili please. Paulo anasema basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja nikihubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Injili tunaipatiana simplicity. Nilikwambia kama unajua Yesu Kristo alikufa, alifufuka na atarudi tena, hiyo imetosha kuihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama haujui mambo mengine mengi, hubiri gani? Hubiri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nilipokuja kwenu, sikuja kwenu nikihubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Only Christ and Christ crucified. Hiyo ndio Paul alikuwa na haja nayo sana aambie watu. Praise God. So whenever we go to people, wacha tusifanye injili kuwa so complicated. Kuna watu huwa wanaleta crusades, sitaki kutaja ni dhehebu gani. Wanaletaka crusade mahali, wanaweka picha mingi sana za kuogofya pale. Sijui chui iko na vichwa nne. Hapo kando kuna mnyama ingine haijulikani inakaaje, iko na vichwa saba na sijui pembe ngapi. Mambo kama hayo ukianza kuambia watu, ile tu kitu utaistick kwao ni uoga. Bwana Yesu asifiwe. But this gospel is so simple. This gospel is believing Jesus. That is it. Bwana Yesu asifiwe. Sio zaidi ya hivyo, believe in Jesus. Na kama nitapata nafasi nyingine tutaongea kuhusu wokovu, kwa sababu bado kwa hii, kwa sababu hata sasa tukiambiana ukweli, tulisema injili imefika ulimwenguni mote, kote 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 ulimwenguni, kama vile Yesu Kristo alisema, na hii injili itahubiriwa ulimwengu kote, alafu siku itafika. Na tukasema saa hii hatuwezi jiegeza kwa hilo ya kwamba ni unabii ambao haujatimilika. Tukisema ati Yesu hawezi rudi, Yesu anaweza rudi anytime, kwa sababu hata huo unabii umefanya nini? Umetimilika. Injili imehubiriwa kote kote. Lakini kuna jambo moja niko nalo, na hilo ningetaka wakati tutapata nafasi tuulizane, maana hii tunafaa tujue ama tujiulize ya kwamba saa hii ni watu wangapi wanaweza sema kwa hakika hawaamini Yesu Kristo ama hawajapokea Yesu Kristo, hawajasikia habari ya Yesu Kristo hapa kwetu Kenya? Kunao? Kama wako ni wachache, si ndio? Wahubiri wenye walikuwa na hubiri miaka ya, for example, tuseme miaka ya 1940s, 1950s, tunajipata leo tunahubiri injili yenye walikuwa wanahubiri ya watu wamjue nani? Yesu. Ilikuwa nzuri wakati ule. Saa hii Saa hii injili yenye tunafaa tuhubiri huku nje, kulingana na maoni yangu, ni injili ya restoration. Praise God. Maana wengi washapokea neno lakini hawajasurrender their lives to Christ. Kusikia wamesikia. Kuna wakati nilienda nikauliza watu mahali, nikauliza hapa ni wangapi wanaamini Yesu Kristo? Waliinua mikono wote. Wanamwamini nani? Yesu Kristo. Na definition yangu ya wokovu ni kuamini. Muamini Yesu Kristo. Hata ukisoma kitabu cha Mitume, neno kuokoka haijatumika sana. Nasema Petro akahubiria watu na 3,000 wakaamini. Kwa hivyo neno ni kuamini. Na watu wanaamini lakini hawako kanisani, wengine hata wako kwa pombe, wengine hata wako huko kwa mambo mengine, lakini kuamini wanaamini. Hawa watu bado niwaulize, bado tunawafikia kwa kuambia wamjue Yesu? Washamsikia, washamjua. Lazima tubadilishe the way we are approaching these people. Bwana Yesu asifiwe. But that should be a topic for another day. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So, kwa hivyo sisi kama Wakristo kila mmoja tuna jukumu. Ambia jirani yako uko na jukumu. Evangelism sio ya hawa, sio ya pastors. Na wakati tunaongea kuhusu evangelism tunaongelesha kila Mkristo. Kama ulihubiriwa na wewe hubiriana. Bwana Yesu asifiwe. And we are speaking something different from the ministry of evangelist. Hiyo ni ofisi ya mwinjilisti. Lakini chenye tunaongelelea hapa ni yenye kila Mkristo lazima afanye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani yako, umewahi hubiria mtu akaokoka? Amekwambia aje? Hajajibu? Usijali, usijali. Mwambie asijali. Hata kama hakuokoka. Okay, niwaulize tena. Umewahi hubiria mtu akakataa kuokoka? Sawa, mko sawa? Hiyo si kazi yako. Kuokoa sio kazi ya bora uambie mtu. Haleluya. Lakini kama haujawahi chukua nafasi ya kuambia mtu habari njema ya wokovu, sasa wewe kuna kitu utakosa mbinguni. Sisemi hautafika mbinguni, lakini najua mbinguni hatutatoshana. Are you aware? Eh? Mbinguni tutafika wengi, lakini hatutatoshana. Kuna taji zitapeanwa huko. Na ni maandiko. Kuna taji zitapeanwa. Na kuna taji moja very special ya winning souls, ya soul winners. So kama unataka hiyo taji, tia bidii. Ambia mmoja, ambia wawili, na uanze na wenye wako karibu na wewe. Praise God. Hebu mniahidi, ni wangapi wataanza kuhubiria wenye wako karibu na wao? Kuna wale wanasema bado. Bado haijaingia. Mchungaji. Kama wengine haingii, lakini nakuomba tu fanya hivyo. Kama wewe uliokolewa, kwa nini hutaki mwingine aokolewe? Kwani Mungu ni wako peke yako? Kwani wokovu ni wako peke yako? Mungu wetu ni mkubwa, ni tajiri. Hata tukimgawana hatuwezi mmaliza. Kwa hivyo usiwe na kinyongo, inaitwa aje? Uchoyo. Usiwe na uchoyo kwa hili neno, kwa hii injili. Enda uambie mwingine, ndiye na huyu aambie mwingine. You be surprised in heaven kupata wenye wako nyuma yako kwa sababu ya that one soul uliambia habari za Yesu. Utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuanze na uanze kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nitafikisha hapo sababu ya time, kwa sababu naomba dakika 5 zenye zimebaki. Mchungaji, niko na presentation. Yes, hata ndizo zimebaki pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. By the grace of God, maana hii nitaita grace. Unajua Mungu anakutembeza kwenye anataka. Sisi huwa we are vessels, yeye ndiye, we are the clay, yeye ndiye the potter. Bwana Yesu asifiwe. Na of late Mungu amenijalia grace yenye hata hamjawahi niona nayo ya uimbaji. Najua hamjawahi ona nikiimba, lakini leo nitaimba. Haleluya. Na kwa sababu niko na sauti moja tu, ningeuliza my wife aje hapa anisaidie. Na tunaimba wimbo wa Kikuyu, kwa hivyo kama usikii Kikuyu tafadhali for today utatumia radhi, lakini mwenzako Mkikuyu atakwambia chenye inasema. Bwana Yesu asifiwe. Haya.
Praise God. That's our composition. Sio ya mtu. Our composition. Na tunashukuru Mungu. Najua ya kwamba itawafikia kwa YouTube very soon. Mungu atatusaidia. Na kuna zingine, hiyo ni moja tu. Na ni kionjo. God bless you.